أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار.
Al-Aqidatu Attwahaawiyyah, Al-Aqidatu Attwahaawiyyah. Tuliona katika darasa iliyopita historia ya al-Imam Tahawi. Leo tunaingia moja kwa moja kwenye kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah, Mola viumbe wote. Qala al-Allama Hujjatul Islam, amesema wanachuoni hoja ya Uislamu Abu Jaafar al-Warraq at-Tahawi bi Misra, katika nchi ya Misri, rahimahullahu ta'ala. Hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jamaa, huu ni utajo wa ubainifu wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ala madhhabi fuqahai milla, juu ya mwenendo wa wanachuoni wa fiqhi wa milla. Abi Hanifata Nu'man ibn Thabit al-Kufi, Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit mtu wa Kufa, ambaye ni katika miji ya Iraki, Kufa. Wa Abi Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari, na Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari. Wa Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alayhim ajma'in. Wama ya'taqiduna min usuli ad-din, na yale ambayo wao wanaitakidi katika misingi ya dini. Wayadinuna bihi rabbal alamin, na wakamwabudu bihi kwa misingi hiyo au kwa jambo hilo rabbal alamin, mola viumbe wote. Nambari moja, naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah. Asema naqulu, sisi tunasema fi tauhidillahi, katika jambo la kumpokesha Allah, mu'taqidina, hali ya kuitakidi, bi tawfiqillahi, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wahidun, tunasema kwa hakika Allah ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shay'a mithluhu, wala kuna kitu mfano wake, kwa maana hakuna ambaye alikuwa amefanana naye Allah jalla jalaluhu. Wala shay'an yu'jizuhu, wala kuna kitu ambacho kinachomshinda Allah, hakuna ambacho kinachomshinda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi ni viumbe wake Allah jalla jalaluhu, sote sisi ni viumbe wa nani? Ni viumbe wake Allah. Wala ilaha ghairuhu, wala hakuna mwabudiwa wa haki asiyekuwa yeye, kwa maana hakuna mwabudiwa wa haki asiyekuwa yeye, kwa maana yeye ndio mwenye kuabudiwa. Qadimun bila ibtida'in, qadimun yeye ni watangu, bila ibtida'in, bila mwanzo. Maana sio kwamba labda ni watangu, labda utangu wake labda umeanzia siku fulani au sehemu fulani, la, ni qadimun, hana mwanzo wake Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Daimun bila intihai, na yeye ndio wa kudumu wa milele na wala hana mwisho wake, kwamba labda mwisho wake utakuwa hapa. La yafna wala yabid, La yafna, hamaliziki Allah, wala yabidu, wala haondoki, wala yabidu bimaana wala yazulu, wala haondoki. Wala yakunu illa ma yurid, wala yakunu, wala hayawi illa ma yurid, isipokuwa yale ambayo anataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. La tablughuhu al-awham, yani fikra zile hazimfikii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Awham manake yale mawazo na fikra hazimfikii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudrikuhu al-afham, wala zile fahamu hazimdiriki yeye Allah. Labda watu wakamjua Allah yuko hivi yuko hivi, la, hakuna ambazo fikra zitakazo kumfika yeye zikamjua kwamba Allah yuko hivi, wala hakuna fahamu ambazo zitakazoweza kumfikia Allah zikamjua kwamba Allah yuko hivi. Kwa nini? Kwa sababu Allah yeye mwenyewe anajijua mwenyewe. Kwa hiyo waja wake watamjuaje mpaka ye Allah awajulishe hao waja wake? Tumefahamu? Kwa hiyo sisi tutamjua Allah kwa vile ambavyo alivyotujulisha yeye, na sio sisi kwamba tutamjua Allah kwa sisi wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo huo ndio msingi mkuu katika misingi ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyojieleza yeye katika Qur'an na katika vitabu vyake vilivyotangulia, ndio vile ambavyo sisi inatakana tuitakidi na si vinginevyo. Au Mtume sallam alivyofunuliwa wahi kueleza yale ambayo yanamhusu Allah. Wala yushbihuhu al-anam, wala Allah hafanani na al-anam. Al-anam manake ni viumbe hao, hafanani na. Hayyun, hafanani nao havumbi. Hayyun la yamut, Allah yuko hai wala hafi, yeye ndio mwenye kumiliki wa uhai. Ye Allah yuko hai wala hafi, na yeye ndio mwenye kumiliki uhai wa viumbe wote, upo katika miliki yake, na kila kiumbe amemwekea mwisho wake. Tunamuomba Allah atupe mwisho mwema, atuondoshe duniani halakuwa ameturidhia na ametuingiza katika rehema zake na kutufutia makosa yetu na kutuweka katika fadhila zake na baraka zake na kuwa tumemtumikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qayyum la yanam, yeye Allah ndio msimamizi wa ulimwengu wote na viumbe wake wote. La yanamu halali, Allah yafe nini halali, wala alimchukui lepe la nini la usingizi. Khaliqun bila hajatin, yeye Allah khaliqun bila hajatin, yeye Allah ndio muumbaji bila haja yote. Raziqun bila mu'na, yeye Allah ni mwenye kuruzuku bila gharama yoyote. Mu'na kwa maana gharama, bila gharama yoyote, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo kila kitu. Mumitu bila makhafatin, yeye Allah ndiyo mwenye kufisha bila ya kuogopa chochote, kwamba labda nikimfisha huyu viumbe atakuja juu, la ataje juu, kwani kaumbwa na nani? Kaumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Unafahamu? Yani Allah yeye anafisha na wala ogopi chochote, ogopi lawama mwenye kulaumu yoyote. Watu wengine wanafika kumkufuru Allah, bora ungeniua mimi bana kuliko kumua huyu, alikuwa akitusaidia, alikuwa kadha. Haya ni maneno ya kufuru, sijui umefahamu? Haya maneno ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'ithun bila mashaqqatin, yeye Allah ni mwenye kufufua bila mashaka yote. Ma zala bisifatihi qadiman, hazijaacha kuwa sifa zake Allah ni za tangu. Sifa zake Allah hazijaacha kuwa ni za tangu na tangu. Kabla khalqihi, kabla kuumba kwake, yani kabla kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake ni za tangu. Lam yazdad bikaunihim shay'a, hakuzidi Allah kwa kule kuwa kwao wao ni kitu. Kwa maana Allah yeye labda sio kwamba kwa kuwa wao kitu kuwaumba wao yeye akazidi. Lam yakun qablahum min sifatihi, ambayo hicho kilichozidi hakikuwa kabla yao katika sifa zake. Sijui umefahamu? Yani kwamba lam yazdad, Allah hakuzidi bikaunihim, kwa kule kwa wao shay'a, kwa kitu. Lam yakun qablahum, yani hapakuwa kabla yao min sifati, katika sifa zake. Manake kabla kuwaumba wao Allah alikuwa anasifikana kwa sifa za ukamilifu. Sasa hakuzidi kitu kabla hicho kitu, baada ya kuumba wao akaongezeka kitu fulani. Sijui umefahamu? Hakuna hicho kitu. Kwa maana sifa zake Allah ziko kamilifu, hazihitaji kabisa kuhitajia viumbe. Wa kama kana bisifati azaliyan, kama ambavyo ilivyokuwa sifa zake ni za kiazali, maana za tangu na tangu. Kadhalika la yazalu alaiha abadiyan, yani la yazalu, Allah hajaacha kuwa alaiha, juu ya sifa hizo, abadiyan, kwa ni za milele. Laisa ba'da al-khalqi istafada isma al-khaliq, Ndio anaanza kuchambua, anasema hakuwa Allah baada ya kuumba viumbe kwamba ndo amepata faida na akapata jina la Al-Khaliq kwamba ni muumbaji, bali Allah alikuwa anaitwa Al-Khaliq na sifa yake hiyo Al-Khaliq alikuwa nayo kabla hata kuumba viumbe. Wala biihdathi al-bariya, wala kwa kuanzisha wale viumbe istafada ismi, kando amelipata jina Al-Bari, akapata faida ya jina la Al-Bari. La, bali sifa ya Al-Bari na jina hilo iko nalo kabla hata kuumba hao viumbe na kuwaleta hao viumbe. Lahu maana rububiyya, kwake Allah ana maana ya uumbaji na uendeshaji. Wala marbubu, wala yeye haendeshwi, wala kwamba yeye akawa ameumbwa. Wa maana al-Khaliq, na kuna kwake kuna maana ya al-Khaliq, wala makhluq, wala hakuna maana ya kwamba yeye ni kiumbe alioumbwa. Wa kama annahu muhyi al-mauta ba'dama ahya, na kama hakika yeye Allah kwamba ndiyo mwenye kuhuisha maiti baada ya kufanya nini? Baada ya kuwahuisha. Istahaqa hadha al-isma, Allah amestahiki jina hili kabla ihyaihim, kabla kuhuisha kwao, yani kabla kuwahuisha hao viumbe. Kadhalika istahaqa isma al-Khaliq, vile vile amestahiki jina la al-Khaliq kabla inshaihim, kabla kuanzisha hao viumbe kuwaleta duniani. Dhalika, imekuwa hayo bi annahu ala kulli shay'in qadir, yamekuwa hayo kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Wa kullu shay'in ilayhi faqirun, na kila kitu kwake ni chenye kumhitajia yeye Allah. Viumbe wote wanamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu amrin alayhi yasirun, na kila jambo kwake ni jepesi. La yahtaju ila shay'in, hahitaji chochote kile, hahitaji chochote kile. Tayari, laisa kamithlihi shay'un, hapakuwa kama mfano wake chochote kile. Kiswahili fasaha anasema Allah hakufanana na chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, naye Allah ni msikivu, anasikia na anaona. Kwa hiyo hakuna ambacho kitakachofanywa ye Allah sijue. Khalaqa al-khalqa bi'ilmihi, khalaqa al-khalqa bi'ilmihi, Allah amewaumba viumbe kwa elimu yake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe kwa nini? Kwa elimu yake, na akawaweka katika huu ulimwengu. Anajua kila kitu, hakuna ambacho kilichokuwa kitafichikana kwamba Allah asifanye nini asikijue. Waqaddara lahum aqdaran, na akakadiria kwa wao makadirio, na akakadiria kwa wao nini? Makadirio au viumbe, akawekea makadirio. Wadharaba lahum ajalan, na akawapigia wao ajalan, muda, manake akawekea muda ambao muda huo ukifika hakuna kuongezwa wala labda huyu akapendelewa yule mwingine akapunguziwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawekea ajala, manake akawekea muda wa kuondoka duniani na ule mwisho wao. Kwa hiyo akawekea. Na haya ni masala ambayo kila Muislamu anatakana kwamba afanye nini, ayatafakari. Kwanza, makadirio ambayo kiumbe alikuwa amekadiriwa atapita tu katika yale ambayo alikuwa amefanya amekadiriwa. Sijui umefahamu? Atapita akitaka asitake, atapita katika makadirio. Mara nyingi sana huwa tunatoa mifano sisi ya masala ambayo ya kuoa, pamoja na kwamba hapa hakuna hata mmoja alioa, labda sijui kama Abu Mansur au vipi, Mas'ud au Mansur, lakini kwamba hakuna hata mmoja aliokuwa ameoa katika nyinyi, lakini kwamba ni mfano ambao uliokuwa halisi sana, kwamba mtu anawezekana akatafuta mchumba, umefahamu, akatoka hapa akaenda zake Pemba kutafuta mchumba akamkosa, fahamu, akatoka zake Pemba akasema acha nende zangu Dar, akazunguka mikoani mikoani huko kutafuta mchumba akamkosa. Akawa na rafiki yake huko Kenya, akasema hebu nifike na Kenya kidogo, pia akamkosa. Kumbe amepangiwa jirani yake bana ndo amuoe. Nimefahamu, jirani ndo alopangiwa muoe, lakini kwamba ule muda hujafika.
Makadirio imekadiriwa kwamba atakayemuoa ni jirani yake. Inapita sababu ndogo tu anamuoa jirani yake. Umefahamu? Na kwa pengine alitokezea mtu akamshauri, asingemuoa mtoto wa jirani hapa. Ah, mimi sitaki kuoa watu wa mtaani bana. Sijui umefahamu? Sasa baada ya kuoa mbwa vipi wewe? Mbona muoa mtu wa mtaani ulisema hutaki kuoa? Ah, tena ndo makadirio hayo. Sijui umeelewa? Kuonyesha kwamba Allah akikadiria jambo linakuwa halikiuki. Umefahamu? Sasa huyu mtu yeye amehangaika sehemu nyingi, yani amesafiri akaenda Pemba, akatoka hapa akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda Kenya. Kumbe mchumba wake yupo karibu yani. Umefahamu? Lakini sasa ile alipangiwa muoe yupo karibu, lakini ndo hamjui. Hamjui. Lau kwamba ingelimjua singefunga safari. Au ingelifunga safari? Singelifunga safari. Na ndio maana kwamba mambo Allah ameweka kwa hikma yake. Kadhalika na muda vile vile ambao ulikuwa umepangwa wa mtu kuondoka zake wapi dunia, kwamba muda wake wa mwisho uliopangwa na ajali zao ambazo zilikuwa zishakadiriwa. Kwa hiyo wao hawaja wamewekewa vitu ambavyo wanatakana kwamba afanye nini, vipite. Sasa miongoni mwa vitu hivyo kwamba huyu ndani ya muda fulani atakuwa yuko katika mazingira fulani, muda fulani atakuwa katika sehemu fulani, atakuwa katika sehemu fulani, na Allah anajua kwamba huyu mja atamalizia sehemu fulani, jambo ambalo likupe picha ya wazi kabisa kwamba Allah kwake yeye kila kitu kiko wazi, hapafichikani nini, fichikani kitu. Kadhalika vile vile walam yakhif alayhi shay'un qabla an yakhluqahu, wala hapakufichikana kwake yeye chochote kile kabla ya yeye Allah kuwaumba viumbe. Wa alima ma hum amilun, na Allah yeye amejua yale ambayo wao watakaokuwa ni wenye kuyatenda. Kabla an yakhluqahum, kabla ya wao kufanya nini, kuwaumba. Wa amarahum bitaatihi, na akawaamrisha wao bitaatihi, katika jambo ambalo la kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akawaamrisha jambo hilo. Wanahahum an maasiyatihi, na vile vile akafanya nini, akawakataza na jambo la kumwasi yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu shay'in, na kila kitu ifahamike, yajri bitaqdirihi, inakwenda katika makadirio yake, wa mashiatihi, na matakwa yake, maana na kule kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mashiatuhu tanfudh, na kutaka kwake Allah ni kwenye kupita, yani kunapita na kunatekelezeka. La mashiata lilibad, sio kutaka kwa viumbe, yani kwamba kule kutaka kwa viumbe sio kwamba ndio kunakopita kisha kutaka kwa Allah kukawa kwamba kumezuilika, la, bali kutaka kwa Allah ndiko kunakopita na kunatekelezeka. Kutaka kwa viumbe lazima kufuate kutaka kwa Allah. Illa ma shaa lahum, isipokuwa yale ambayo Allah aliyotaka kwa ajili yao. Fama shaa lahum kana, yale ambayo Allah alikuwa ametaka kwa ajili yao, hayo ndiyo alikuwa anakuwa. Wama lam yasha, na yale ambayo alikuwa Allah hakuyataka hayo hayawi, lam yakun, hayawi yani. Wama lam yasha, na yale alikuwa hakuyataka, lam yakun, hayakuwa. Yahdi man yashau, Allah anamuongoza mtakaye na kumuongoa mtakaye. Wayasim, na anahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na kulinda. Wayuafi, na anampa afya, fadlan, hali ya kuwa ni fadla hiyo kutoka kwake Allah kwenda kwa mja wake. Wayudhillu man yashau, na Allah anampoteza mtakaye. Wayakhdhulu, na Allah anamwacha mkono. Wayabtali adlan, na anamjaribu adlan, amtakaye adlan, hali ya kuwa ni uadilifu. Wa kulluhum yataqallabuna fi mashiatihi baina fadlihi wa adlihi, na viumbe wote hao yatakallabuna, wanazunguka fi mashiatihi, katika matakwa yake, baina fadlihi, baina fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa adlihi, na baina ya uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yeye Allah jalla jalaluhu Hamdhulumu mja, ye Allah hamdhulumu nani? Hamdhulumu mja. Na viumbe wao ndio ambao watakokuwa ni wenye kufanya dhulma, lakini Allah yeye hamdhulumu mja wake. Wa huwa mutaalin anil adadi wal andad, naye Allah ametukuka ametakasika kutokana na al adad. Al adad manake wanasema wanachuoni kwamba ni kitu ambacho kinachojulisha juu ya maana mbili, kitu ambacho kinachojulisha juu ya maana mbili. Lakini wako ambao waliosema anil adadi maana yake hasa al ashbah, yani Allah ametukuka kutokana na kufanana. Al adadi maana yake kwamba kufanana, wal andadi na ametukuka na akatakasika kutokana na washirika. Kwa hiyo al adadu ni wale ambao kufanana, sijui umefahamu. Na mufradi yake ni dhadidun, ad-dadidu. Ad-dadidu maana yake shabihun au mithluhu, shabihun au mithluhu ndio ad-dadidu, na jamu yake ndiyo nini? Al-adad. Jamu yake ni al-adad. Kwa hiyo maana yake wale walifanana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La radda liqada'ihi, hakuna ambaye atakaye zuia hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala, akazuia hukumu yake kwamba isipite, kusema mimi nazuia hukumu ya Allah isipite, hicho kitu hakiwezekani. Lazima hukumu yake Allah ni yenye kupita na yenye kutekelezeka. Wala muaqiba lihukmihi, wala hakuna mwenye kukosoa ile hukumu yake. Wala ghaliba liamrihi, wala hakuna mwenye kushinda amri yake. Wala ghaliba liamrihi, wala hakuna mwenye kushinda amri yake. Amanna bidhalika kullih, anasema sisi tumeamini yote hayo. Amanna bidhalika kullihi, sisi tumeamini hayo yote. Wa aiqanna, na tukayakinisha, anna kulla min indihi, kwamba yote yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan abduhu almustafa, na kwa hakika Muhammadi, masala 29, kwa hakika Muhammadi ni mja wake almustafa ambaye alikuwa ameteuliwa, wa nabiyuhu almujtaba, na nabii wake ambaye almujtaba ambaye alikuwa amechaguliwa, wa rasuluhu almurtada, na ni mtume wake ambaye alikuwa ameridhiwa, wa annahu khatamul anbiyai, kwamba yeye ndio mwisho wa manabii. Khatimul anbiyai, yeye ndio mwisho wa manabii. Wa imamul atqiyai, na yeye ndio imamu kiongozi wa wale wenye kumcha Allah. Wa sayyidul mursalin, na yeye ndio bwana wa mitume wote. Wa habibu rabbil alamin, na ndio kipenzi cha Mola wa viumbe wote. Kwa maana yeye Allah ndio kipenzi cha Mola wa viumbe wote. Wa kullu da'wa nubuwa, na madai yote ya utume baadahu faghayyun wa hawa. Madai yote ya kudai utume baada yake yeye Mtume sallam, faghayyun, basi huo ni upotovu, wa hawa, na matamanio ya nafsi. Ni upotovu na matamanio ya nini? Ya nafsi. Wa huwa almab'uthu ila amati aljinni wa kafati alwara, na yeye Mtume sallam ametumwa kwa majini wote na walimwengu wote, wa kafati alwara, na walimwengu wote, bilhaqi, wa haqi, walhuda, na uongofu, wa binuri, na kwa nuru, wa dhiyai, na kwa mwangaza. Kwa maana yeye Mtume sallam ametumwa kwa hayo. Wa anna alqur'ana kalamullahi, na kwa hakika Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Binisbati liyawm naktafi bihadha alqadar.